Ikumbukwe tu kwamba Antipasi Tundu Lissu ambaye alikuwa mbunge wa Singida alikuwa mbunge wa Singida hapo mwaka jana, alikuwa amepatwa na mkasa wa kupigwa na risasi nyingi sana katika mwili wake, lakini kwa bahati nzuri, kwa kudra za Mwenyezi Mungu amekuwa salama, amekuwa mzima, hajafa. Lakini mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kwamba kwa taarifa zilizopo ni kwamba amevuliwa ubunge na Mheshimiwa Job Ndugai ambaye ni spika wa bunge la Jamhuri la Tanzania, amevuliwa ubunge rasmi sasa hivi. Kwa maana hiyo si mbunge tena, kiti chake kipo wazi. Kwa hiyo pale Singida itafanyika uchaguzi mwingine kwa ajili ya kumtafuta mbunge, maana kama kiti kiko wazi, aidha kama kabla bunge halijavunjwa, basi nafasi hapo hilo eneo la Singida lazima kutakuwa na uchaguzi na kwa ajili ya kumchagua mbunge atakayesimamia, atakayewakilisha hilo eneo. Sasa kwa mpaka sasa hivi imekuwa ni kitu kidogo, imekuwa ni mshtuko kwa sababu haikutegemea kwamba mtu anaumwa yuko anafanyiwa matibabu, lakini akiwa huko huko katika sehemu ya matibabu anatolewa, anavuliwa ubunge, kitu ambacho sijajua na sijaelewa. Mimi si mtu wa nani sana, lakini nikuweke tu wewe mtazamaji, labda nikujuze au nikuulize wewe kwamba unazungumziaje hili swala. Ni kitu cha hekima kwamba labda kwa muda mrefu amekaa bila mbunge, kwa hiyo hiyo sehemu ni lazima iwe na mbunge wake, au imekuwa labda ni kitu cha tofauti na cha ajabu, labda ni nini? Lakini mimi nafikiri wamefuata taratibu na kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba inaruhusu labda hivyo vitu kwamba ikifikia muda fulani basi kutakuwa na mtu fulani atakayesimama nafasi yake kwa ajili ya kuchukua ubunge hiyo. Mtazamaji, toa maoni yako kupitia ukurasa wa comment hapo, labda tuwekane sawa. Nini mtazamo wako wewe, unazungumziaje hili swala la kuvuliwa ubunge mtu akiwa anaumwa au akiwa katika sehemu ya matibabu? Ulikuwa na mimi Msadati, basi tuambie kuhusu maoni yako wewe hapo na utujuze kupitia ukurasa wa comment. Bye bye.